Mchapo.
Na kaimba ko duduke.
Hatari. Mwenzangu kwenye nyimbo yako wakati kinatoka, ndo yani sisi ndo ilituhusu sana hiyo, yani hiyo Duduke Challenge.
Katamu hatari. Hai.
Ah, mwenzangu tuliifanya. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa na ujauzito wa usu.
Hatari. We.
Kwa sababu alianza kujifungua Simi, baada ya mwezi mmoja nikajifungua mimi.
Mfungo uso. Alafu ukikakaa hivi mtu anaweza kajua wewe na Simi kama vile mnaendana, mnaendana.
Ni watu wengi washanifananisha sana. Watu wengi washaniambia, mnafanana sana na Simi jamani.
Nafikiri hiyo sura hivi ya mduara. Wote warefu, wote mna miili, wote mna minyama hatari.
Nikamwambia shoga yangu, kaa yote kwa raha zetu.
Haika baby.
Ndiyo, ndiyo.
Karibu.
Asante sana.
Tunakupenda wenzako, tunajisikia vizuri.
Yaani kwanza nashukuru leo kwa kunikumbuka. Ehe.
Usiache kitu.
Tunakusahauje?
Eh?
Tunakusahauje kwa mfano?
Usiache kitu Haika.
Nisiache kitu. Basi tuanze.
Fanya yani vyote ulivyoviandaa kwa ajili ya kulisaidia taifa.
Yaani leo kuna mambo mazuri Mamamia.
Wow.
Ukisikia Mamamia ya malezi ndio hii.
Sawa sawa.
Mamamia ya kujidai malezi ya watoto wetu wa Kitanzania mpaka kuja kuwa rais, mpaka kuja kuwa afisa ukaguzi,
Naam.
Ndio.
mwandishi wa habari, Mamamia kiboko.
Mwanasheria.
Oh yeah, tunapika yani mainjinia ndo sisi eh.
Tunapika, tunaunda. Tunaunda.
Haya, kuna makosa gani tunayoyafanya?
Twende sasa. Kuna makosa. Kwanza niseme jambo hili.
Ndio.
Malezi ni mchakato mzima wa kumlea mtoto kisaikolojia, kifikra, kidini, kiimani na mambo mengine yote hayo. Na malezi haya yanafanywa, wa kwanza kabisa ambaye tunategemea atakuwa na malezi sahihi kwa mtoto, wa kwanza ni mzazi. Na ndio pale unapoona Rita, mtoto fulani anapita mbele ya watu anakuwa hana adabu, cha kwanza inaanza nani ni mlezi wake.
Ndio.
Na haiendi mbali, kwa sababu ya Utanzania na utamaduni wetu, cha kwanza pia ni mama yake ni nani. Masuala ya malezi ni kweli ni ya baba na mama, lakini ni vema wote kwa pamoja tukachukua majukumu yetu, lakini kwa sababu watoto wako karibu sana na mzazi wa kike, ni vizuri ukajua mtoto huyo ana changamoto gani, anafanya nini, kwa wakati upi, kwa muda gani, na yuko na nani. Na ndio maana labda niseme cha kwanza kabisa, mzazi kama mlezi ni kosa la jinai pale unasikia mtoto anasema, unasikia watoto, role model wako ni nani? Celine Dion. Sijui role model wako ni nani? Sijui nani nani Ambatuk. Ina maana wewe mzazi sijui
Amba nini?
Nyamba tu.
Ambatuk, kuna mama anaitwa Ambatuk huko yuko Uganda.
Ah, okay.
Sasa unawaza mzazi nafasi yako ni nini?
Sawa sawa.
Yaani kabla mtoto hajapenda kitu fulani, kuna vitu ambavyo wewe kama mzazi unatakiwa uviunde kwa mtoto wako.
Yani kwa kukuelewa ni kwamba yani kabla mtoto hajahamasishwa na mtu mwingine, kwa nini wewe mzazi usio hamasisho la mtoto?
Na mtu mwingine.
Yani ina maana inaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo wewe unavifanya mwenyewe mtoto havimgusi, havimshawishi, hatamani kuwa kama mama yake.
Havimotivate.
Ni makosa wewe mzazi
Yes.
Oh.
mtoto kutotaka kuwa wewe ni role model wake wa kwanza.
Sawa sawa.
Mfano,
Hey, naomba niseme hii nilikuwa sijaijua. Yaani mimi nilikuwa naona kitu cha kawaida.
Yani mimi kuna mwanzo nitangulia kusema baada ya kupata elimu ndo nikaona kwamba unakuta mtu anasema lovely couple yangu ni fulani na fulani.
Ni fulani.
Kwa nini sio ya baba na mama yake?
Mtu anasema kwa nini usiseme baba na mama yako? Kwa hiyo tena nilipata ni semina kabisa. Tulipata semina mafunzo kama ya wiki mbili. Ndio nikaanza kuona nikasema aha, sasa ukija sasa ukianza
Ndio.
Kumbe.
kuchambua sasa afu kaangalia unajua pia wale wanatuonyeshia vile ambavyo wanataka wao sisi tuvione.
Ndio, ndio.
Lakini tukirejea kwa familia zetu ni vitu ambavyo tunaviona kila siku vibaya na vizuri. Kwa hiyo sasa ni kile ambacho amekizungumza Aika kwamba ni kosa la jinai mtoto wako wewe mzazi ambaye sasa hivi unaisikiliza Mamamia, umwambie na mwingine kwamba ni
Ndio.
Aseme role model wake ni fulani.
kosa la jinai mtoto wako akaseme role model wangu mimi ni Rita, wakati wewe mama upo, wakati wewe baba upo.
Ni fulani. Mama upo. Yaani mtoto,
Labda itatokana na fani tunazozifanya nini.
licha ya hivyo tu, Rita, mtoto anatakiwa akikuangalia, akiona ule upendo ambao uko nyumbani, cha kwanza avutiwe na upendo wenu.
Absolutely.
Maisha yenu mnavyoishi, mnavyoongea na mume wako, unavyoongea na mke wako, unavyofanya kazi zako.
Wow.
Kwa sababu mara nyingi pia Rita, tumekuwa tukifanya kazi Yusta, mtoto wako hata hapa kituo cha EATV hajawahi fika.
Hapajui.
Utamwambia tu, nataka uwe fulani, uwe fulani. No. Wewe kwanza mama, mwambie mimi nafanya hichi, Hichi ndio kinaleta mkate.
Yes.
Hichi ndio kilinikutanisha na babako tulipokuwa tunapiga picha Mlimani City tunatangaza EATV.
Wow. I love it.
Zaidi ya yote
I'm
Naam.
katika kazi hii, mimi kama mama au kama baba ni kiongozi wako katika maombi.
blushing.
Sawa sawa.
Swala la imani, mtoto anatakiwa aanze kulijua kuanzia nyumbani.
Sawa sawa.
Unasali, mtoto anatakiwa ajue kuanzia nyumbani.
Oh God.
Mm.
Unaomba, unafunga Ramadhani hii, mtoto anatakiwa ajue. Umwelimishe kwa nini tunafunga Ramadhani hii.
Mhm.
Kuanzia hapo utakuwa wewe ni role model wa kwanza kwa mtoto.
Yeah, kwamba kwa nini tumefunga kwa Kwaresma?
Kwa nini tumefunga Kwaresma? Ramadhani hii kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafungua jioni? Kuna umuhimu gani wa sisi kama Wakristo, Waislamu kufunga?
Sawa sawa.
Mtoto anaanza kujijenga kuanzia mdogo na ule uelimishaji wako kama mzazi.
Mdogo.
Pia ukienda kama kanisani au msikiti, kwa nini mimi kama mzazi napenda tukiwa na chochote, labda ni mwisho wa mwezi napata mshahara, naweza kutoa 2000, 3000 nikipita barabarani namuona huyu ana uhitaji nikampatia.
Mm.
Au kanisani.
Hapo kabla hujaendelea mbele, umenikumbusha kuna siku alizungumza padri mmoja kwenye swala la utoaji wa sadaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema wazazi na walezi mna tabia mbaya sana. Yaani vishilingi 50 nyinyi ndio mnawapa watoto waje watoe sadaka. Hebu niambie, unamfundisha huyu mtoto nini katika swala zima la kutoa sadaka?
Sadaka. Nini? Ni kweli.
Hawa ndio wale baadaye wakija kukua, hata kama anao uwezo wa kutoa zaidi ya kile ambacho, lakini kwa sababu ushamfundisha kwamba yeye anatakiwa atoe shilingi 50, ni 50 tu ndio atakayokuja kutoa.
Shilingi 50.
Kwa hiyo baadaye tunakuja kuwa na waumini ambao wanakuwa ni wazito kwenye kutoa sadaka na hata kwenye kuwa nanili wengine.
Akiana utafikiri uko kwenye daladala anampa chenji konda.
Kabisa.
Yaani shilingi 50 ndio mtoto anayopewa.
Ndiyo.
Tabia mbaya sana.
Yaani sio kwamba hana uwezo wa kumpa shilingi 1000 mtoto kwenda kutoa sadaka, lakini emshika.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani kwamba kama yani hamfundishi pia umuhimu na ulazima wa kutoa sadaka.
Ndiyo. Kwa hiyo ni vema kama Yusta anavyosema kumwambia mtoto hata tukienda kanisani,
Tuendelee Haika.
Mm.
hii 2000 ni sadaka na uende uone anatoa, ili asiende kuitoa chenji.
Ukatoe, so unanili change maana watoto nao. Mhm.
Umwambie kwa nini ni umuhimu kutoa sadaka, kuwasaidia wahitaji. Na pale mtoto ataanza kudevelop. Lakini kwa sababu hatumuonyeshi mtoto mambo hayo, ndio maana wazazi tunakuwa sisi hatuko role model kwa watoto wetu. Kwa hiyo kitu cha kuepuka ni wewe mtoto aanze kukuona kwamba mapenzi, wewe hata unavyomuongelesha msichana wa kazi, unavyomuongelesha mume wako au mke wako ni tofauti.
Ndio.
Kumbuka watoto katika umri wote huu miaka 1 mpaka 18 anajifunza.
Sawa sawa.
Ni muda wa kujifunza.
Ndio.
Anajifunza, mama ni hivi. Hata ukaaji wa mama, kusema kwa mama, chakula anachopika, watoto wanajifunza.
Mhm.
Lakini zaidi ya yote Rita, wazazi kuepuka magomvi nyumbani, matusi ya nguoni ni kosa jingine la pili.
Okay. Ili ni kosa lingine sasa la pili. Okay, la kwanza ni kosa mtoto kusema role model wangu ni fulani.
Ni fulani, na wakati wewe mzazi upo.
Ili ni la pili. Upo na haujafa na hujazikwa.
Kwa hiyo tujifunze, ni kweli anaweza akapenda karia ya mtu mwingine huko, lakini ameanza kuona mama hata anavyoongea, anavyosema na vitu kama hivyo.
Ndio. Good.
Napenda mamangu anavyozungumza na watu, vile namna ambavyo mama anasimamia.
Wow.
Yaani mzazi anasema, yani mimi nitakuwa kama mama yangu.
Yeah.
Yaani watoto wangu nitawalea kama vile ambavyo mama anatulea sisi.
Kabisa. Na jambo la pili ni lugha, jinsi tunavyohusiana huko nyumbani.
Na hapo sasa.
Matusi na maneno mabaya hayamjengi mtoto.
Nyie.
Maneno hayo
Nyie.
Hebu angalia masikio yake, sikio kaa ungo wewe.
yanamfundisha kuwa mbabe. Maneno hayo yanamfundisha kudharau. Ndio maana unakuta hata kwa sababu baba amezoea kumpiga sana mama na kumtukana, watoto wale wanajifunza, wanaona kawaida.
Unaona kawaida.
Mm.
Se.
Ndio maana ukiwa na watoto watatu wanne wa kiume anajiona yeye yuko superior sana kuliko wengine, anaanza kujifunza.
Yes. Mhm.
Ndio maana akifika shuleni unaanza kuambiwa mama fulani mtoto wako anatukana, anasema vibaya, unashangaa amejifunza wapi?
Mm.
Kumbe ameanza kujifunza kuanzia nyumbani.
Sawa sawa.
Ameanza kuundwa kuanzia nyumbani. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuepuka, lugha zetu tunazoongea. Tunapokuwa na ugomvi wa baba na mama, je, tunautatuaje ule ugomvi? Sisi kama wanandoa tunajiutatuaje?
Se.
Lakini kingine, teknolojia Rita.
Ndio.
Teknolojia inategemea ni namna gani unaitumia, namna gani unamshirikisha mtoto wako kutumia teknoloji na vitu kama hivyo. Niseme kama wiki mbili zilizopita nimekuwa na mdada mmoja katika maongezi akaniambia ngoja nimpigie mtoto wangu. Nikamwambia fulani, kama nakumbuka mtoto wako yuko la pili.
Eh?
Mm.
Ndio.
Ehe.
Mtoto yule akapigiwa akaambiwa, dereva mlete mtoto hapa, tuko sehemu fulani. Yule mtoto Rita yuko la pili.
Mhm.
Mtoto tumekaa hapo anacheza, anasikiliza vitu, na zaidi ya yote ni iPhone 11.
Asante.
Mtoto yuko la pili ni umri wa miaka 7.
Naam.
Teknolojia ni nzuri, lakini jinsi gani basi teknolojia inamsaidia huyu mtoto kujiunda na kujifunza vitu vizuri katika teknolojia. Kwa hiyo wewe kama mzazi ni muhimu kujua kitu gani ni kizibe kwenye hii simu, kitu gani nizibe kwenye station za TV, maana TV pia
Sawa sawa.
Ndio.
zina vitu vya tofauti tofauti. Kuna station ambazo mtoto akiangalia unaona hii sio nzuri.
Ni kweli.
Ukakasi.
Hey, inaleta watu wanafanya mapenzi kabisa, mtoto mwenyewe yuko ana miaka 5. Wanaongea kimapenzi, wanafanya vitu vya ajabu.
Lugha ni ngumu kwa mtoto.
Wana kiss pale.
Lugha ni ngumu na vitendo wanavyofanya sio vizuri pia kwa mtoto, na kwa wakati ule mtoto havihitaji vile.
Se.
Lakini je, jinsi gani basi hii teknolojia inaweza kumsaidia huyu mtoto katika kuibua kipaji chake? Na unajua Rita, kama katika utangazaji simu inaweza ikamsaidia mtoto kuanza kujifunza, akaanza kurekodi, mimi ni fulani fulani kutoka station fulani fulani.
Yeah. Ndio.
Mtoto anaweza akaibua kipaji chake pale, na sio kila wakati kucheza games. Games hazimdevelop mtoto. Kumbuka umri huu kama mwaka 0 mpaka miaka 8 hapo ni umri ambao mtoto unaanza kugundua development zake, kipaji chake.
Vipaji vyake, kama ni kipawa, karama.
Ni kipawa, karama, anacheza mpira, anajua kuongea, mtangazaji, anampenda mtu fulani kwenye TV. Ni vitu ambavyo vinaibua hisia za mtoto na vinaweza kumuongezea ujuzi na kutamani kujifunza vitu kama hivyo ambavyo ni vitu chanya.
Ndio.
Lakini kingine
Sasa hapo kwenye kingine ngoja tupate pause. Tuende alafu tukirudi. Maana hapo taja makosa mangapi? Matatu.
Matatu.
Kuna lile la role model, kuna la masuala ya teknolojia na
Teknolojia,
Lugha,
mawasiliano ama lugha tunayoitumia.
ndio, lugha.
Jamani, tutarejea. Tuko na Haika Ngoi. Haika ni mwanasheria wa masuala ya watoto. Imagine kungekuwa mna mitandao. Na ndo mitandao hiyo hiyo ambayo wakati mwingine natuvurugia watoto wetu. Msikilizaji, tumerejea. Tunapata burudani ya muziki ya kazi na dawa mwenzangu.
Naam.
Tuko kwenye Ongeza Bando na leo tuko na Haika Ngoi, ni mwanasheria wa masuala ya watoto. Mimi ni Rita Chwalo, niko na Yusta Msowoya. Hapo unaweza ukatufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. Mimi niko pale Rita_Chwalo. Na Yusta Msowoya hivyo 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 hivyo. Yusta Msowoya. Na leo mzee Chwalo ametaka namba ya simu ya mzee Msowoya.
Yusta Msowoya unanipata.
Shogangu, kazi unayo.
Atapata, atapata. Atapata bila shaka.
Tamtumia waongee wazee, mtu na kaka yake.
Naam. Kabisa mwenzangu.
Tuko hapa tunazungumza, tunaangalia makosa tunayoyafanya kwenye malezi ya watoto, na Haika ametiririka vizuri. Mataja makosa matatu. Kosa la kwanza, mtoto kumtaja role model mwingine anayemwona kwenye TV. La pili, wewe upo au baba upo.
Wakati wewe upo mama, baba upo.
La pili, lugha. La tatu, teknolojia. Twende kwenye la nne mamangu.
Asante. La nne, Yusta, kwenye makosa ya malezi ya mtoto, la nne ni kutomsikiliza mtoto. Mtoto anaweza akawa ametoka shule, anahitaji akuambie mama, kuna jambo fulani limetokea shule, kuna mwalimu ananisumbua shule, kuna homework nimepewa lakini mwalimu sijamuelewa, natamani nikuambie, lakini mama masaa yote yuko kwenye simu, baba masaa 12 24 33 yuko kwenye simu. Mtoto huyu atamweleza nani? Mtoto huyu atamwambia ya kwake yanayomsibu nani? Anasikilizwa saa ngapi? Mitandao pia imewaharibu wazazi, ambayo sasa kosa lenyewe kwamba mtoto hapati ile fursa ya kukaa yeye na baba, yeye na mama na kupata mawili matatu.
Na mzazi wake. Yaani kwa namna ambavyo tunazipa kipaumbele simu zetu, basi na watoto wetu ingekuwa tunawapa hivyo.
Hivyo ingekuwa ni jambo zuri. Na ndio maana Rita, ndio maana nchi yetu ilivyotambua kwamba ili swala la mtoto ni muhimu, ili swala la mtoto tulipe kipaumbele, ikaandika sheria ya mtoto kwa Tanzania ya mwaka 2009 na kwa Zanzibar ya mwaka 2011.
2009.
Pamoja na yote ikasema tuiwekee mikakati. Kumbuka hawa watoto ndio hawa mabalozi, ndio akina nani nani hao, ndio wabunge wetu, ndio wakuu wa mikoa wetu, tuwawekee mikakati. Ikawekwa mikakati mbalimbali. Mikakati mengine iko shuleni, jinsi ya kuwalea watoto mashuleni, lakini mikakati mingine ni katika wizara, nyenzo za wizara, lakini vipaumbele pia wamepewa katika MTAKUWA. MTAKUWA ni ile National Plan of Action Violence Against Women and Children katika jamii yetu ya Tanzania, ambapo kuna mabaraza, kuna kamati mbalimbali katika jamii zetu ambazo pia zina mwongozo jinsi gani ya kumlea huyu mtoto. Serikali imeona hii ni muhimu kwamba mtoto hawezi akaachwa nyuma, na mikakati iko mingi ya kumsikiliza, na ndio maana kumekuwa na efforts mbalimbali za kumuita basi huyu mtoto, sio katika level tu ya familia, hata sisi wizara tushaurini kwenye masuala yenu tufanyeje. Imagine kama wizara ina sikio la kusikia, serikali yetu ina sikio la kusikia, wewe mzazi, wewe mama,
Alafu we baba, we mama,
Unashindwaje kusikia?
huyu mtoto ni wa nani? Hebu jiulize, huyu mtoto ni wa nani? Cha pili, kumbuka mtoto ni zawadi. Ukishajua mtoto ni zawadi, kwamba kuna ambao wako kwenye ndoa miaka 11, miaka 7 hawana mtoto, utajua.
Hawana mtoto. Hiyo nilisikia story moja niliona, sikumbuki ni mkoa gani, eti mama amezaa mapacha kawatupa.
Oh.
Mungu, Mungu, mapacha kawatupa. Hata angekuwa mmoja, unazaje mtoto unamtupa?
Hapana.
Wakati mwenzako huko yupo ana miaka 20, miaka 40. Tunaona wengi tu unakuta mtu tangu ameolewa mwaka wa 47 ndo anakuja anapata mtoto.
Tuna dada yetu yule ambaye anapambana sasa hivi kuhusiana na haki za wagumba. Imagine. Hiyo ya ngapi sasa? Ni ya nne.
Ya nne. Ya tano, Rita, ni masuala ya ukatili. Saa nyingine wazazi tumekuwa sisi ndio wa kwanza wa kufanyia watoto wetu ukatili.
Ni kweli.
Tunawapiga, tunawafanyia vituko, tunawaumiza kihisia.
Tunawaumiza kihisia.
Anakumbuka maisha yetu Rita. Mgeni akija, mjomba akija, shangazi akija, halali chumba cha baba na mama, analala chumba cha watoto.
Anaenda kulala kwa watoto.
Yanayoendelea huko mzazi unajua.
Hatari.
Yanayofanyika huko unajua.
Ni hatari sana.
Se.
Mtoto anataka akuambie mama kuna hichi, baba kuna hichi.
Mtoto muongo wewe, toka toka
Toka toka.
Singizia shangazi yako, usinigombanishe na wifi yangu.
toka toka toka. Muangalie. Na huyu atakuwa na tabia ya uongo huyu kama shangazi yake sana.
Lakini wazazi tumekuwa wakali, tumekuwa wakali kutumia lugha mbaya, lugha za ukali.
Chafu.
Ndio maana mtoto hawezi akakufuata akakwambia.
Na kwenye hilo ambalo unalizungumza, nakumbuka 2014 tulikuwa na mradi wa Walinde Watoto na tulipata nafasi ya kuzunguka sehemu nyingi nyingi tu hapa nchini Tanzania, tukiangalia vyanzo na mazingira ambayo yanapelekea watoto kufanyiwa ukatili.
Ndiyo. Ndiyo.
Moja ya mazingira ama hali ambazo watoto wanafanywa sana ukatili ni hiyo.
Ndiyo.
Mgeni anakuja nyumbani, kama ni wa kiume anakwenda kulala na watoto wa kiume, kama ni wa kike anakwenda kulala na watoto wa kike bila kujua.
Ndiyo.
Kuna mtoto mmoja alilawitiwa na mjomba wake. Alipokwenda kumueleza, alipoenda kumueleza mamake, mama akamwambia mtoto, jamani ni muongo, sijui tabia kaitolea wapi. Kwa hiyo kile kitendo yule mjomba alikaa, yani ndo alikuwa ameenda pale sasa kutafuta maisha, ndo wamepewa stara. Kwa hiyo imeenda shuleni, mwalimu ndo alikuja kumuona yule mtoto, mbona huyu kama hayuko sawa
Se.
Hayuko sawa.
akikaa huku, kaptula yake inakuwa kama inakuwa na maji maji. Ndo yule mtoto sasa kumueleza mwalimu. Imagine ameshindwa kumueleza mzazi, alitaka kumueleza mzazi, mzazi akamshutumu kwamba ameanza kuwa na tabia za uongo.
Kaenda kumwambia mwalimu shule. Se.
Hii pia wazazi pia tuna tabia ya kutowaamini watoto wetu.
Kutoa kabisa.
Sijui tuna matatizo gani, sijui nini.
Kwa hiyo sasa sijui tumerogwa na nani. Yaani ni kaurogo, yani
Yani, yewi.
Ni kweli, ni kweli.
tumerogwa.
Tuendelee Haika.
Kwa hiyo unakuta sasa huo ukatili saa nyingine hata sio mjomba au shangazi amefanya, hata wewe mzazi mwenyewe.
Ndio.
Kumbuka Rita, sasa hivi maisha yalivyokuwa, angalia ndoa nyingi zinakaa miaka 2, 1, 3, wameachana.
Ndio.
Wamezaa mtoto, baba kaoa mke mwingine. Ameoa mke mwingine, huyo huyo baba au huyo huyo mama ndio wa kwanza kumlawiti yule mtoto.
Kabisa.
Se.
Adui wa kwanza wa mtoto, ukatili wa kwanza unaofanyika kwa mtoto ni kwa wa nyumbani kwake.
Yeah.
Yaani
Kabisa, yani kwa
Hapana.
kabla mtoto ajaja kufanyiwa ukatili nje, shuleni, sijui makanisani au msikitini au sehemu gani, cha kwanza lazima hichi kitu kimeanza kujitokeza nyumbani.
asilimia kubwa. Na unaambiwa katika 100% ya ukatili, 75% ukatili mtoto anafanyiwa nyumbani.
Kabisa.
Hapana.
25% ndio huku nje ambapo unakuta labda pengine kama ni yule kupanda daladala, kondakta anavomnini huko shuleni anapokutana na watoto wenzie, lakini
Ndiyo.
Ni wale wanaomzunguka.
75% ni nyumbani ndipo mtoto ambapo anafanyiwa ukatili.
Ndiyo. Kabisa.
Haika, naomba budget vizuri, tuna dakika 8.
Haya. Okay, ngoja niseme tu ya mwisho alafu tu ehe.
Okay. Hapana, umeenda mbili, bado mbili.
Okay, bado mbili. Haya.
Ehe.
Nyingine Yusta ni masuala ya mzazi sasa kuona mtoto huyu amekuwa yai, mtoto analelewa kiai, kwamba mzazi anamfanyia mtoto kila kitu. Unashangaa mtoto Na miaka 12, 13
Hawezi hata
Hajui
hawezi
kufua,
kupika, hawezi kufua nguo yake ya ndani.
kufua, hawezi kupika.
hawezi
Why?
Na asikwambie mtu, watoto wengi hawapelekwi kwa ndugu, sio kwamba eti ndugu ni wabaya.
kwa sababu hiyo
Hapana, hapana. Watoto unakuta hawajui kazi, wataenda kuchekwa kule, alafu wakirudi watasema kule wamewakatili, wamenyanyaswa.
ndio wananyanyaswa kabisa.
Unakuta mtoto wa miaka 11, dada viatu vya kufuta, dada
Se.
Afute viatu vyake mama.
begi, dada nini, mama package sausage nini na nini, ni sawa, lakini je, unamlinda unamtunza huyu mtoto sahihi?
Yeui.
Je, huyu baadaye ndio utamwambia kwamba kuna hela hii kafanya biashara, ataweza kufanya biashara?
Hapana,
Kila
asubutu.
Anakula yote piu.
kitu anapewa na baba, kila kitu anapewa na mama. Mtoto huyu hana adabu hata kukaa mbele za watu.
Yo.
Hujawahi kuona Rita, unafika nyumbani kwa mtu umeletewa soda, mtoto ana
Yeui.
Yaani unasema hiyo ni yani kwanza mpaka unaona aibu.
Sitaki mie.
Yaani wewe umefunguliwa ile soda, yule mtoto ana nini?
mpaka aibu. Yale ni maadili.
Ama kuna wengine tayari ameshaona wageni mama. Watoto na wao ndo wanaenda pale sebuleni. Wanafanya ishara ondokeni, kwa sababu sio kitu cha malezi.
Hawaelewi.
Hawaondoki, wanakaa pale wanataka kusikiliza yule mgeni anaongea nini.
Nyie kutiana aibu
Na unajua
Na wengine watu wazima mnaongea na wao wanachangia yale
jamani. Na watoto wako hapo hapo anachangia
wanachangia.
mazungumzo.
au mnafanya umbea wenu. Ndo haya alikuwa anatutolea mfano Peter. Peter sasa ametoka kusema hapo.
Mtoto ndio
Mama na shoga yake wanafanya ukahaba huko, wanakuja wanasimuliana mbele ya watoto.
wanasimuliana mbele ya watoto.
Sasa siku hiyo mama anatoka, mtoto anamuuliza mama unaenda wapi? Mama amjibu, mama unaenda wapi?
Mama na amjibu unaenda gesti.
Mama unaenda gesti.
Mama akaona he,
Mbona mtihani?
Gesti. Ukuta mtoto anajua gesti ni ofisini. Nataka kumpiga, unampiga hiyo vipi?
ndio unampigia nini wakati wewe mwenyewe mambo unamwaga hadharani?
Ah, tumalizie
Kwenye kile ambacho ulizungumza kabla ya kumalizia kwenye swala la weekend iliyopita, kuna mtoto mamake anamwambia afue.
ya mwisho.
Yuko darasa la 5 sasa hivi. Ana miaka 10 na ngapi? Ana miaka 12, 12, ilikopo wawe la 6.
11, 10.
Ana miaka 12. Mama anaambiwa akafue. Yaani unajua ni machozi haya huku ni analia.
Analia.
Nikamwambia za kwake mwenyewe.
Na anafua nguo za nani?
Nikamwambia hey, nikasema yani nyinyi kizazi hiki, sisi nyumbani kwetu ukifika darasa la 3 jua unaanza kufua vinguo vyako.
Ndio.
Baba anakaa pale kwa sababu mara nyingi inakuwa ni Jumamosi na Jumapili baba aendi kazini, anakaa pale anaangalia kabla ya kuanika, unapita na beseni pale unamuonyeshea hivi, ndio unaambiwa suuza anika, kama bado karudie.
Kabisa. Kabisa.
Tumalizie.
Haya, haika tumalizie ya nne.
Asante. Ya nne ni marafiki wa watoto.
Ya nne hii kwenye hii part 2.
Rafiki wa mtoto wako ni nani? Wazazi sasa hivi tumekuwa na hey daddy, mommy, I'm going to sleep over. Naenda ku sleep over kwa rafiki yangu.
Mtoto wangu mie huyo.
Unajua yanayoendelea huko.
Mtoto wa Rita huyo.
Watoto 8, watoto 9 wameenda ku sleep over kwa Yusta. Wa kiume 4, wa kike
Mie.
Wa kike wanne.
4.
Afu hata humjui, hata Yusta mwenyewe humjui.
Kifuatacho ITV, EATV, Mamamia.
Mama, what goes
Kifuatacho
Asante.
around comes around. Oh.
Asante.
unakuta watoto kule ndani kwenyewe kwenyewe. Mimi nimepata kesi hiyo.
Eh?
Toka mwanangu ameenda ku sleep over, simuelewi ni nani. Katika kumuongea na mtoto anasema yeye mwenyewe mama hanisikilizi, nimeshamwambia huko ku sleep over kwa rafiki yake ni rafiki yake yeye, sio rafiki yangu mimi. Na pia kuna mambo huyo msichana huko anafanya mimi siyapendi, lakini kwa sababu mzazi anapush, iwe Yusta ni rafiki wa
Anakulazimisha
Anang'ang'ania.
Rita,
ile
Nenda.
watoto wetu wakae pamoja nini na nini.
kuwachangamanisha.
Zaidi ya hapo, rafiki wa mtoto wangu ni nani?
Sawa sawa.
Good.
Shuleni ni yupi?
Good.
Da.
Kanisani ni yupi? Lazima tufahamu.
Umetukumbusha mama.
Yaani mimi nakwambia mamangu mimi jamani. Kwanza ilikuwa nikitoka shule kama mamangu alishasema tena, akikujua wewe ni mtoto mbaya, anakwambia njoo. Anaanza kumpiga yule marufuku, afu wewe tunamalizana ndani. Kwa sababu anakwambia sitaki kukuona unaongozana na fulani.
Ndio. Unatembea na huyu mtoto.
Hakuadhibu kabla, akamwambia sasa nimekwambiaje yule mtoto ana tabia 1 2 3 4 5 6. Sasa sitaki na wewe kama yule. Sasa unaona mama hivi jamani, kuna siku ni unajua ile ya kufinywa huku.
Haya, kwenye mapaja.
Mama na mwiko nilipikwa.
Haika tumalizie dakika moja.
La kwangu la mwisho ni hili.
Ndio.
Rita, Yusta, malezi ya mtoto ni ya pande zote mbili.
Naam.
Malezi ya mtoto ni ya baba na ni ya mama.
Na mama.
Lakini pamoja na yote, kama ndugu, kama marafiki pia, hebu pale inapotokea changamoto kwamba mtoto huyu ameenda hivi, ameenda hivi, na mzazi uwepo tayari kwamba kweli inawezekana mtoto wangu amekosea.
Kafanye hivi, ndio.
Lakini zaidi ya yote, sisi wazazi wenyewe tuwe changamoto.
Tuwe chachu.
Wow.
Tuwe na kipaumbele hichi tukiweke cha kwanza kwamba mtoto wetu awe tunamuundaje, tunamkuzaje.
Ndio.
Hebu utamani wewe kama mzazi kwamba mimi yani mtoto wangu akisogea mbele ya watu una amani.
Ndio. Yeah.
Na sio kwamba Yesu Kristo Maria na Yosefu itakuwaje?
Lile bomu linakuja kulipuka.
Itakuwaje? Unakuwa na wasiwasi. Yani uko kazini lakini kila saa umekazana kupiga simu. Nani? Mtoto anaendeleaje? Sio kwamba unataka kujua mtoto anaendeleaje. Ameshaharibu huko. Ameshaharibu.
Asante. Aika, tutakutafuta tena siku nyingine.
Asante sana. Nashukuru.